Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Naomba nisikie vigelegele vya kina mama waliopendeza kabisa. Jamani, mimi nimempenda MC bure leo kabisa. Sijui kama una kazi hautampa wewe MC basi. Sijui. Jamani, mmempenda wenyewe hamjampenda jamani? Kabla sijaanza nipende kuwapongeza kina mama wote. Kwanza mmenishangaza. Wanasemaga mama huwa anachelewa kwenye matukio, lakini mmewahi. Yaani nimeshangaa nimefika saa 9 kumeshajaa, mmeshakaa. Naomba mjipongeze akina mama wote kwa makofi mengi sana. Nichukue nafasi hii pia kumpongeza mdogo wangu Valerian Mgaya kwa hatua hii kubwa ambao anaiendea. Na zaidi sana niwapongeze akina mama wa pande zote mbili na wanakamati. Mimi huwa nikiongea na akina mama huwa niko emotion kidogo, yani wananifahamu wanafahamu. Mimi huwa sina shida na wanawake sana, na shida na sisi wanaume. Kwa hiyo ninaomba mnisikilize kwa dakika chache. Kama alivyosema MC hapa, wamama nyie mnajifunza. Zikiitwa semina nyie ndio mnajaa, makanisani nyie ndio mnajaa, jumuiya ndio mnajaa, sijui kitchen party mnajaa. Naomba mjipongeze kina mama kabisa. Mungu awabariki sana. Naitwa Mwalimu Kanuti, ni mwalimu wa neno la Mungu, lakini pia nafundisha masuala ya mahusiano, mambo ya ndoa. Nafundisha sana vijana wa kiume pia back part na zile zinaitwa premarital counseling. Nataka nikutane na wote wawili, mwanamke na mwanaume, tukae nao siku tatu tuongee. Kwa nini? Hali ni mbaya kina mama. Ninaomba tu kama hauna allergy ya kukaa na simu, kaa naye kidogo tu mbali kwa dakika chache, inaweza kukusaidia. Mnapokutana kwenye matukio kama haya ambayo dada ametukutanisha hapa, mdogo wetu, ni muhimu tukiacha tu zawadi na furaha na kuimba, ni muhimu tukumbushane baadhi ya mambo. Kwa nini? Wote mnafahamu kwamba hali za ndoa sio nzuri. Nadhani wote tunafahamu jamani, hali za ndoa sio nzuri. Nilikuwa naangalia magazeti kadhaa ya mwezi mmoja tu uliopita. Naomba nisome hapa magazeti kadhaa ya mwezi mmoja uliopita. Kuna gazeti la Mwananchi linasema mume adaiwa kumuua mkewe naye ajiua kwa sumu Geita. Nina gazeti hapa la gazeti gani sio? Global TV, amkata mumewe uume na kuutupa uvunguni. Sasa huyu ni hatari sana. Nina Jambo TV, Neema atumiwa kumjeruhi mumewe sehemu za siri. Nina East Africa TV, polisi amuua mumewe kwa kumpiga risasi. Nipashe Mwananchi, mke adaiwa kumuua mumewe kwa kumchoma kisu. Mwananchi ahukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kumuua mkewe. Mwananchi atuhumiwa kumuua mumewe akimpiga kwa nyengo kichwani. East Africa TV Radio auliwa na mume wake akiwa amelala usingizini. Nipashe, Mashaka aua mkewe atupa mwili shamba la mahindi. Jambo TV, mume aua mke na kuchimba kaburi na kufikia chumbani. Hii mmesikia juzi juzi. Millard Ayo, mume aua mke naye ajinyonga, ndoa ina mwaka na miezi 4. Hii taarifa ya bunge ya mwaka jana inasema hivi, asilimia 75 ya wanawake gerezani Njombe wameua waume. Hii ripoti ya bunge kabisa. Sasa tunapokutana kama hivi akina mama na tunapofurahia siku hii ya leo, ni muhimu tujadili baadhi ya mambo kidogo. Semeni amina. Haitatosha tu. Na mimi siku hizi kwa kweli najisikia vibaya, sio kwa maana mbaya, ninapoona mabinti na wakaka wanaenda kuoa, si kwa maana mbaya, unawakuta hawana maandalizi, hawajui wanaenda kwenye kitu gani. Tunatumia mamilioni na mamilioni. Nafahamu ndoa moja Moshi mwaka jana ilitumia, nadhani ndio ilifunga rekodi, milioni si 800 900 siku moja, alafu ndoa ikadumu wiki 3. Na nadhani kama mliona hiyo ndoa.
Itakuwa haina maana kama tutakuja hapa tusherekee alafu baada ya wiki tusikie hali mbaya. Kwa hiyo ninawaomba kwa dakika chache, nitaongea mambo ya msingi sana na ninaanza hivi. Mimi ni mwalimu. Niliona ametuma kijana mmoja anaitwa Joti. Wangapi wanamfahamu Joti? Joti yule mwigizaji. Mnamfahamu? Ni mwigizaji au ni mchekezaji? Aliandika hivi: kuolewa na kuwa mke ni vitu viwili tofauti. Baadhi wanataka kuolewa lakini hawataki kuwa wake. Huyo ni Joti. Juzi nikawa nasikiliza kipindi kimoja, akawa anahojiwa msemaji wa Timu Bora Tanzania, si mnaifahamu? Inaitwa Yanga kama mfahamu. Msemaji wa Timu Bora Tanzania alikuwa anahojiwa, inaitwa Yanga. Akawa anahojiwa, of course ndoa zake mbili zimevunjika. Akaulizwa, unadhania tatizo nini? Akasema hivi, juzi ni hazijapita hata wiki. Anasema wanawake ni wengi ila kupata mke ni shughuli. Wanawake ni wengi ila kupata mke ni shughuli. Nitajibu pia kwa nini hilo. Nikasoma gazeti moja linasema hivi, utafiti umefanywa kwamba wanawake wanapenda harusi kuliko ndoa. Ni utafiti umefanyika kwamba wanawake wanapenda sana nini? Harusi, lakini hawapendi ndoa. Mdogo wangu Valeriana, si nimepatia? Valeriana, ndoa haiendeshwi kwa mapenzi pekee. Ndoa inaendeshwa kwa uwajibikaji. Nisikia kina mama wakisema amina. Harusi ni tukio la siku moja. Ndoa ni swala la maisha. Kuolewa, mdogo wangu, ni tukio. Kuwa mke ni responsibility, ni wajibu. Kuolewa ni tukio. Sisi tumekutana hapa ni tukio, litaisha sio zaidi ya saa 2 hapa. Lakini kuwa mke ni jukumu. Na mtanisamee, tatizo tunaandaa watu kwenye harusi, hatuwaandai kuwa wake. Tunatumia gharama kubwa kuandaa tukio la masaa 3, tunasahau kuandaa vijana wetu wa kiume na wa kike kuwa wake. Pokea. Ndio maana nimesema mimi huwa nikiongea na akina mama huwa niko emotion. Nawapenda sana akina mama, mioyo yenu ni ya tofauti sana. Mioyo ya tofauti sana. Na huwa nikiona mwanamke anaumizwa au analia, moyo wangu unaumia sana. Nimeoa na miaka 16. Kama kuna kitu sitaki kuona ni mke wangu akiumia. Sasa sitaki kuongelea hayo mambo leo, na nataka niongee kuhusu dada yangu. Kuvaa pete ni rahisi, kubeba ndoa ni kazi. Mdogo wangu, kuvaa pete utavalishwa tu pap. Kuivaa ndoa, kuwa mke, hapo sasa ndio mzigo. Sasa tatizo la wasichana wengi na mabinti wengi sasa hivi si kutokupata harusi. Tatizo kubwa ni kuwa tayari kuwa wake. Ukimwona mama yako vile mpaka leo sio mchezo. Ukimwona mama amefika pale sio mchezo. Uongo akina mama. Ukimwona yule mama, kuna mama mfupi, sorry sio vizuri kusema mfupi, lakini kuna mama mmoja nilimpenda nilipokuja ule. Ukimwona amefika pale sio mchezo. Ukiona mama sasa mnanipeleka haraka haraka. Naomba ni NMC utaniambia muda unapopungua. Mtanipa muda, asante. Mpigie bibi, amesema atanipa muda, mpigie vigelegele bibi. Haitafaa hapa tucheze dakika nyingi alafu muda wa neno tuifinye. Hapana. Mtakuwa mjanifanyia haki. Sasa nitaelezea tofauti harusi na ndoa. Nisikilize mdogo wangu. Harusi ni event, ni tukio, si ndio jamani? Harusi ni tukio. Ni jambo la siku moja. Harusi ni mapambo. Harusi ni picha. Harusi ni video kama hivi tunavyoviona. Harusi ni kuonekana mbele za watu. Lakini ndoa ni agano. Kiingereza inaitwa covenant, ni agano. Sio mkataba, ni agano. Na ni agano la milele. Ndoa ni maisha ya kila siku, mdogo wangu. Ndoa ni kazi, ndoa ni uvumilivu, Ndoa ni kujitoa. Ndoa ni maisha. Unakwenda kwenye maisha ambayo hayatakuwa na audience, hayatakuwa na watu wengi wanaokushuhudia. Utakuwa wewe na mwenzako pale chumbani. Harusi ina wasimamizi, ndoa ina majukumu. Harusi kutoa watu kusimamia, ukiingia kwenye ndoa ni swala la majukumu. Hiyo ni tofauti ya harusi na nini? Na ndoa. Nataka nikuelezee sasa tofauti ya kuolewa na kuwa mke. Tofauti ya kuolewa na kuwa mke. Kuolewa ni status, unakuwa Mrs. Somebody. Umeolewa, status imebadilika, umeolewa. Kuolewa ni kuvalishwa pete. Kuolewa ni tukio la nje ambalo watu wanakucelebrate, wanakuangalia. Kuwa mke ni role, ni jukumu. Kuwa mke ni tabia. Kuwa mke ni uwajibikaji. Kuwa mke ni maisha ya ndani, sio public tena watu wanakuona, ni swala la ndani. Si kila anayeolewa anakuwa mke. Kuna watu wameolewa lakini sio wake, na mnawajua. Ukiangalia kabisa unasema hapa mwanaume amekosea. Uongo kweli jamani? Uzuri nyinyi hapa wapo waliolewa wote, mjipongeze nyinyi wake, jipigeni makofi, nyinyi hamna shida. Kwa nini baadhi ya wanawake wanapenda harusi lakini hawapendi ndoa? Ziko sababu kama tatu au nne. Kwa nini wanawake wanapenda harusi hawapendi ndoa? Kwa sababu wanataka attention, sio responsibility. Wanataka tu kuonekana, waweke kwenye status, lakini hawataki majukumu. Ninaongea kwa experience kwa sababu nafanya counseling kila siku hapa Jumanne na counseling session na watu wadada wanaingia kwenye ndoa. Mdogo wangu nitakwambia baadhi ya mambo hapa. Wanataka tu attention ya public, lakini hawataki majukumu ya kuwa mke. Wanapenda picha, hawataki mchakato wa kuwa mke. Wanataka kuvaa gauni, hawataki kuvaa tabia ya kuwa mke. Anataka gauni jeupe tu, sio huyu hapa. Baadhi ya wanawake wanataka tu gauni, lakini hawataki kuwa wake. Mke ni jukumu. Wasichana wamefundishwa kuandaa harusi, hawajafundishwa kuandaa ndoa. Ndio maana niwapongeze wanakamati, na nimependa hii kamati. Sijaenda sehemu nikakuta eti kamati ya maombi, nimeikuta tu hapo, alafu mkamwalika na mwanaume aje kuongea kwa kufundishwa. Hem, naomba mumpigie makofi kabisa wanakamati wote walioandaa. Ninaamini hata kwa hizi dakika chache tutamsaidia yeye na tutajisaidia na sisi. Ukiandaa harusi bila kujiandaa kuwa mke, umeshaandaa kushindwa. Kwa nini? Nitakwambia. Ukiandaa tukio la siku moja bila kuandaa lile jukumu unaloingia pale, umeshaandaa kushindwa kabla hujaingia. Mke, mdogo wangu, ni cheo, ni title. Mke ni majukumu. Mke, kuna tofauti ya kuwa mwanamke na kuwa mke. Harusi yako ni lini? Jumapili? Kesho kutwa? Yani ulivyo leo na Jumatatu ijayo utakuwa sio wewe tena. Haui tena mwanamke, ni jinsia. Mke ni majukumu. Mke ni majukumu. Unabadilisha status na kila kitu. Mke sio cheo cha kwenda kupumzika. Mke ni cheo cha kwenda kufanya kazi. Unakwenda kwenye majukumu. Na wamama mseme ameni, hawezi kusikia vizuri. Unakwenda kwenye majukumu. Unakwenda kwenye majukumu ya kuwa mke, kujenga nyumba yako, sio kusubiri mtu fulani aijenge. Wewe ndio unakwenda kujenga, kwa sababu Biblia inasemaje? Mwanamke mwenye hekima ufanyeje? Huijenga nyumba yake mwenyewe. Mwanamke mwenye hekima. Kwa hiyo unakwenda kujenga nyumba. Wewe ndio unakwenda kujenga. Wewe sio kujengewa, unakwenda kujenga. Unaenda kuleta amani ndani ya nyumba yako. Unakwenda kumpa heshima mume. Nitaongea baadaye tena kidogo, dakika chache. Hiyo point. Unaenda kumpa mume wako heshima. Unakwenda kusimamia familia. Unakwenda kuwa mshauri, sio mpinzani. Unaenda kuwa mshauri, msaidizi.
Wa maono wa mke wako, sio mpinzani. Ndugu zangu, mke mzuri hajengwi kwa harusi nzuri. Mke mzuri anajengwa kwa tabia nzuri. Mke mzuri hajengwi kwa sababu amepewa mazawadi mengi. Mke mzuri anajengwa kwa sababu ana tabia za kuwa mke. Kama hana tabia, mimi sasa hivi kuna vijana nawaambia airisha kuoa, airisha kuolewa. Tujenge kwanza tabia. Hichi kizazi sasa hivi hakitaki kujenga tabia, wanataka tu status waonekane, wakati ndoa ni kitu kingine tofauti. Mimi naposoma magazeti kama vile roho inaniuma sana. Ndio maana nimewekeza sasa hivi kuandaa vijana. Sana sana mimi nadili na wa kiume. Na huyo kama mume wako mnaweza mkamleta, mumlete nikae nao wote wawili. Kabisa, waje wote, mtafuteni, nitatafuta appointment nikae nao wote wawili hata baada ya ndoa. Hatutaki wamama, mnataka msikie watu wameingia siku moja wameuana, mnataka hivyo? Haitakuwa hivyo kwa Valeriani, kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Haitakuwa hivyo. Mke sio jina, mdogo wangu, mke ni heshima, ni wito wa kujenga nyumba, sio kwa pesa bali kwa hekima. Nasikia vijana sasa hivi nasema siolewi na mwanamke mwenye pesa, kama hana pesa sitaolewa. No, sio swala la pesa, swala la vision. Wanadada ambao mpo hapa, usitafute fedha tu, unaweza ukapata pesa ukapigwa ukatoka. Tafuta mwanaume mwenye maono. Pesa mtazijenga wenyewe, mtazitafuta vizuri. Msidanganywe na social media. Utaolewa eti mwanaume ambaye ana gari simtaki. We, muulize mama yako kama walikuwa waliona wana magari, mbona wako mpaka leo? Sasa ngoja nielezee kitu kimoja. Kuna kitu kinaitwa reality of marriage, ukweli wa ndoa. Ukweli wa ndoa. Kwenye ndoa, mdogo wangu, hakuna makeup ya maisha ya ndoa. Ndio tatizo. Hapa sasa hivi wote akina mama mmependeza, mmepiga makeup. Naomba mpongeze mwenzako, mwambie umependeza sana. Makeup. Makeup inaficha uhalisia wa nje. Jamani, napatia nakosea? Makeup inaficha uhalisia wa nje, lakini ukiingia kwenye ndoa tabia zako halisi zitaonekana. Hamna makeup kwenye ndoa. Hasira zako zitaanza kuonekana. Uvumilivu wako utaanza kuonekana. Udhaifu wako ndio utaanza kuonekana. Kwenye ndoa hakuna makeup. Huwezi kupretend. Na baadaye nitawaombea wamama hapa, msiogope, ambao wana watoto watapata baada ya mwakani tena. Ndio maana umekuja hapa, hujaja tu kucheza. Kama kuna shida pia tatizo liondoke kwa jina la Yesu. Sema amen. Lazima liondoke. Kwenye ndoa hakuna makeup ya personality, zile tabia zitaenda kuonekana wazi kwenye ndoa. Huku nje unaweza ukaficha ficha, ukiingia kwenye ndoa hamna makeup. Hakuna makeup ya hisia, emotion intelligence. Huwezi ukapaka makeup kwamba mimi na kiburi, ngoja nipake makeup. Hamna. Kwenye ndoa vinaonekana vyote. Na ndio maana napendaga kuongea na wote wawili ili wajue kwenye ndoa kuna stage tatu mtazipitia. Stage ya kwanza inaitwa honeymoon stage. Kwenye honeymoon hamna ugomvi, kila mtu ni mtakatifu. Inaitwa falling love, mtakuwa mnashuka hivi. Baada ya hapo inakuja reality stage. Hapo ndio utaanza kumuona mwenzako sura yake ya kweli, na ndoa nyingi zinavunjikia hapo. Alafu kuna ya tatu, ukishakuwa wazee kama mama pale, hamna kuachana tena, mmeshajuana, hata badilika tabia zake nitazichukua zilivyo. Hizo ni hatua za ndoa. Sasa tuziache hizo. Kwenye ndoa, mdogo wangu, hakuna filter ya matatizo. Filter, si, kuna kitu mnapiga filter, si ndio jamani? Kwenye ndoa hakuna filter. Filter ni unafanyaje? Unaondoa kasoro kwenye picha, si ndio? Una filter, unaondoa kasoro. Hii picha sijaipenda, unaweka filter. Ndio maana siku hizi haukuti mtu mweusi kwenye picha, lakini wote wamepiga filter. Sasa kwenye ndoa hakuna mahali unaweza ukaweka filter. Kwenye matatizo utayaona live. Tofauti za tabia utaziona. Mdogo wangu, ukiingia kwenye ndoa ndio utajua yule mume wako, utamjua vizuri baada ya miaka moja, utamjua vizuri. Na tuko tofauti mdogo wangu, tuko wanaume na wanaume na wanawake mlivyoumbwa, tuko tofauti.
Yule mwanaume alivyoumbwa na wewe mpo tofauti. Ugomvi mkubwa tunaoona kwenye ndoa, watu hawajui kwamba tuko tofauti. Anavyowaza mume wako mtarajiwa anaitwa nani? Ezra. Anavyowaza Ezra na wewe ni tofauti. Wanawake ninyi mmebarikiwa kuongea sana. Ni karama mliopewa na Mungu. Ndio maana hamfi haraka kwa sababu mnatoa matatizo yenu. Sisi tunakaa kimya. Tukiliona tatizo tunakaa kimya, tunaenda kudigest. Nyinyi mnaongea. Sasa unaweza ukadhania mume wako amekudharau. Sio kwamba amekudharau. Yeye ndivyo alivyoumbwa, haongei sana kama wewe. Umenipata? Kwa hiyo lazima uelewe hivyo vitu utaanza kuviona kwenye ndoa. Wanaume wote duniani wanapenda kuheshimiwa. Wote. Wote. Kama hauko tayari kumheshimu mume wako, usiolewe. Kama hauko tayari kutoa heshima, kwa sababu primal need ya mwanaume ni respect, heshima. Kwa hiyo hakuna filter, hilo jambo utaliona. Tofauti za tabia zitaanza kuonekana, changamoto za maisha utaanza kuziona, huwezi kufilter. Kuna tatizo utaliona kabisa kwa macho, huwezi kufilter, litakuwepo. Kwa hiyo zile tabia zitaanza kuonekana kwa ukaribu. Harusi inaweza ikafilter baadhi ya vitu, lakini ndoa inaonyesha ukweli, realities. Kwa hiyo mdogo wangu, unakwenda kwenye ndoa, kuna matatizo ya kawaida kabisa utakutana nayo, tofauti za kitabia. Sio kwamba mwenzako ni mbaya, sio kwamba mwenzako hafai, sio kwamba mwenzako ni alivyoumbwa. Yeye ni mwanaume, wewe ni nani? Ni mwanamke. Kuna mahusiano ya familia, kuna wakwe wako upande ule wanaunganika, kuna wakwe watakuja, tabia tofauti. Hawa nyewe ni kabila gani? Njoo Wabena. Hawa wakwe zako wa tofauti wanapowaza mambo. Utamkuta mama mkwe mpole kuliko mama yako. Nimeongea vice versa, sawa? Lazima ujue kumchukulia. Kuna watu wanaitwa mawifi wataingia hapo. Hizo ni reality. Sio mume wako tu, unahitaji hekima kujenga nyumba. Akina mama semeni amina. Unahitaji hekima. Itatokea migogoro ya mara kwa mara. Sio kwamba nyinyi mna shida sana, ni vitu vya kawaida. Una hekima gani ya kutatua hayo mambo? Ninawaona mabinti sasa hivi akigombezwa kidogo anasema nina kwetu, anabeba begi. Wazazi wetu hatukuona hayo mambo. Swala la uvumilivu limeisha siku hizi. Huyu ni anko wangu, huyu anapiga picha na mwingine nimekuja naye. Nilikuwa nawaambia na wadogo zangu nawaonea huruma sasa hivi. Kweli nawaonea huruma. Hii kizazi akigombezwa kidogo anasema nina kwetu. Akinyanyuliwa kidogo anasema nina kwetu. Hichi kizazi hakipo. Leo tutakiombea hapa, kiwepo hapa kwa jina la Yesu. Kiwepo kizazi cha aina hii. Kwa hiyo mdogo wangu jiulize, namaliza MC. Kabla hujaolewa, uko tayari kumheshimu mume wako? Kama hauko tayari, naomba nikwambie mapema. Kwa hizi siku kapi kazi airisha. Kweli? Kama uko tayari kumheshimu, atademand respect mwanaume yoyote duniani. Au waume zenu wapendi heshima jamani? Wote wanapenda kuheshimiwa. Wote wanataka kuheshimiwa. Na Biblia inasema enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Kristo. Standard mliopewa kina mama ya kumtii mume wako ni kama kumtii nani? Semeni, kama kumtii nani? Kristo. Wanaume wanalalamika, ukienda, mimi nafanya counseling nyingi, ukikaa na mwanaume kilio chao ni kimoja, wanaume wote duniani. Shida iko hapa. Nimetoka kuongea na wanaume, mmoja akanifuata mlangoni akaniambia nimepanga appointment tukutane Jumatano. Ananiambia huyu mwanamke hafai kabisa. Heshima ile ya mwanzo hamna. Kilio cha wanawake wote duniani sasa hivi, wanaume wote wanataka respect. Nilikuwa naongelea wanaume wote lalamiko lao. Akina mama mnisikilize wakati tunamsindikiza dada yetu. Lalamiko la wanaume wote sasa hivi ni mke wangu aniheshimu. Wote, mke wangu aniheshimu. Kwa nini? Wanajumlisha changamoto zote na neno moja, nini?
Heshima. Wanasema hivi, akina mama wanawapenda, wanawaheshimu watumishi, hawawaheshimu waume zao. Biblia inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Kristo. Kama vile unavyo kwa Wakatoliki wanapoenda mbele ya Yesu wanapiga magoti, mume anatakiwa ujifunze kumpigia goti. Sasa mimi nimeoa Mchaga, goti ni kazi kweli. Goti, Mchaga kukupigia goti. Lakini sasa mimi nimetafsiri, najua ananiheshimu tu, hata kama apigi goti, naweza kana nalipiga kwa ndani kwa ndani, lakini ananiheshimu. Jifunze mdogo wangu kumheshimu mume wako. Jifunze kumpa heshima. Wanaume na sisi of course tuna shida zetu, lakini tuna tafsiri. Ukimheshimu wanaume umemaliza kila kitu. Wamama kama anasema ukweli, nisikie vigelegele kutoka kwenu. Mdogo wangu, uko tayari kujitoa? Ndoa ni sacrifice. Ndoa sio matukio tunayoona sasa hivi, yani ya nje. Uko tayari kujitoa kama mama? Na nyinyi Mungu amewapa kitu kikubwa cha kulea. Utabeba mimba, utabeba uhai ndani. Miezi 9 utabeba uhai. Hayo mambo ndio anafanya ni waheshimu akina mama. Utabeba uhai na Mungu amewaheshimu, amewapa nafasi ya kubeba uhai. Akina mama, Mungu awabariki sana. Mnabeba uhai miezi 9, mnabeba tumboni. Lazima ukubali kujitoa kwa ajili ya familia. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ya mwisho, uko tayari kubadilika? Kama utabadilika, ndoa utaiweza. Kuna mambo inabidi usacrifice kwa ajili ya mwenzako. Kuna mambo inabidi utulie kwa ajili ya mwenzako. Uko tayari kubadilika? Uko tayari kujifunza? Ndoa sio mahali pa kujaribu maisha. Ndoa ni mahali pa kujitoa kabisa kwa ajili ya maisha. Ndoa sio mahali pa kwenda kujaribu maisha. Ndoa ni mahali pa kujitoa kabisa kwa ajili ya maisha. Usitamani tu kuolewa, jitayarishe kuwa mke. Umenipata mdogo wangu eh? Usitamani tu kuolewa, jitayarishe kuwa nani? Kuwa mke. Harusi yako inaweza kuwa nzuri kabisa, lakini ndoa itaamua furaha yako. Ndoa yako inaweza, harusi yako inaweza ikawa nzuri kabisa, lakini ndoa yako ndio itaamua furaha yako. Ni kuombe mdogo wangu Valeria, nimalizie hapa, sitaki kuwachosha sana. Kama inawezekana, wanakamati mnitafutie na huyu kijana wa kiume, nikae nao hata masaa 3, hata kama bure nitakaa nao mimi, nikae nao wote wawili, huyu mwanaume naye asikie. Na niwaombe akina mama mlioko hapa, mnatumia mamilioni na mamilioni kuandaa harusi, naomba muandae pia maarifa kwa watoto, sawa? Usiruhusu mtoto wako aingie kwenye ndoa ajui maana ya ndoa, wanaenda kuuana. Kwa hiyo niwaombe akina mama mlioko hapa leo tunaposherehekea siku nzuri kitchen party, niwapongeze, mmejitoa, nimeona zawadi nzuri, Mungu awabariki sana. Lakini tujitahidi kulea watoto, sana sana watoto wa kiume pia tusiwaache. Mimi kitchen party sina shida naye, nahitaji zile big party niwatandike wa vijana wa kiume waelewe majukumu yao. Unajua nyinyi mmekuwa empowered sana, mnaelewa majukumu. Wamama sasa hivi wanafanya kazi, wamama sasa hivi wanajitoa, vijana wako kwenye mpira, wako kwenye beti, hawajui maana ya kuwa mume. Anaenda kwa mtoto ambao ametengenezwa, mtoto ambao amefundishwa kitchen party, lenyewe linaenda linajua tu tendo la ndoa. Kama una kijana wa kiume, mje tu wapike, semeni amen. Punguza bajeti ya pombe, weka bajeti ya neno la Mungu. Kijana afundishwe siku 3, apigwe pigwe, apate kuelewa. Semeni amina kina mama. Mnaniruhusu nipate kuwaombea? Mdogo wangu, nataka niombe kwa ajili yako. Nitaomba msimame akina mama. Kama umekuja una roho mbaya usisimame, lakini kama umekuja kabisa unatafuta mema, nataka tumuombee mdogo wetu hapa. Kwa kweli tunatamani, weka hapo, tunatamani hii ndoa ije kuwa ya mfano. Mbona mwitikia amina? Nitamuombea huyu, alafu baada ya hapo nitaombea kina mama wote mnayepitia changamoto. Ninajua kina mama wa Kiafrika mnapitia maumivu mengi sana, nafahamu. Sisi wanaume hatujui kuwapenda, tujui. Tunawafanya wengine, tumewafanya nyewe kama ni nani? Ni vyombo vya starehe. Ni sababu ya ukosefu wa maarifa. Lakini mnabeba mambo makubwa sana. Mnafanya kazi nzuri sana.
Kwa hiyo nitawaombea na wale wanaopitia changamoto. Kitendo cha kuja kwenye shughuli hii na kushona mpaka sare, hebu Mungu akakukumbuke na wewe kwenye ndoa yako kwa jina la Yesu. Kitendo cha kutoa michango mingi mkaja siku hiyo kwa ajili ya mama yetu pale na kwa ajili ya mtoto wake, hebu Mungu akakukumbuke na wewe kwenye ndoa yako. Kama hakuna amani, amani ikarudi. Kama una mtoto, Mungu akakupe mtoto. Kama mume wako ni mkorofi, huo ukorofi ukaike mwaka huu 2026, mambo yakabadilike. Nisikie makofi na vigelegele kwa ajili ya kina mama. Basi naomba ufunge macho, naomba ufunge macho. Kama unaweza ukanyosha mkono huku, unyoshe mkono tumuombee mdogo wetu. Wale wanaojua kuomba wanaweza kaendelea kuomba. Kama unaweza kuomba, fungua kinywa chako uanze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa heshima ambayo umenipa siku ya leo ya kuja kwenye ukumbi huu kuongea na mwanetu Valerian. Asante kwa mambo ambayo yalifanyika miaka na miezi. Walijiandaa wana kamati, wakakaa chini, wakaratibu siku hii usiku na mchana. Ni kwa sababu tu umeweka upendo kwa akina mama. Ni siku ya baraka na ni siku ya pekee, tarehe 19 ambao Valerian anaagwa kwenye familia yake, anakwenda kuanzisha mji wake katika jina la Yesu Kristo. Tumejadili na kuongea maneno machache mahali hapa kwamba kuna tofauti ya harusi na ndoa, kuna tofauti ya kuwa mwanamke na kuwa mke. Ukamfanye akawe mke bora katika jina la Yesu Kristo, akajenge ndoa yake kwa upendo, akajenge ndoa yake kwa maombi, ndoa yake ikawe na amani, familia yake ikawe ni bora, ukampe watoto na watoto na wajukuu. Tunakataa kabisa ugomvi ambao sio wa kawaida ambao utapita kwenye familia yao. Naomba kwa ajili ya mume wake mtarajia kule alipo, kamata akili zake na ufahamu wake. Hatujaja mahali hapa kupoteza pesa, tumekuja mahali hapa kwa ajili ya kutangaza ukuu wako kwamba Mungu unaweza. Wewe uliotushikilia miaka 16 unaweza ukamshikilia na binti huyu, ndoa yake ikawa ya amani, ndoa yake ikawa ya baraka. Kwa namna ya pekee ninawaleta kina mama hawa mikononi mwako. Wameacha shughuli zao, wamekuja mahali hapa kwa sababu ya moyo wa upendo. Lakini ni ukweli katikati yetu wako ambao wanapitia changamoto, wako ambao wanapitia maumivu hapa tunavyoongea, wako ambao hawana watoto, wako ambao ndoa zao hazina amani, wako ambao wametoka hata sasa hivi hawaongei na waume zao. Ninaomba e Mungu, mkono wako ambao sio mfupi, sadaka ya muda, sadaka ya majitoleo walioifanya siku ya leo, ukamkumbuke mama mmoja mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Yule ambao amechekwa, amedharauliwa kwa sababu hana mtoto, mwaka huu ukamkumbuke, mwakani muda kama una yeye akakumbatie mtoto. Yule ambao ametafuta mme, miaka sasa imeenda 36, hana mke, wamemdharau, wamemcheka, wamemwambia mbona uolewi, Mungu ukamkumbuke. Angeweza asije mahali hapa, lakini amekuja kwa sababu ya upendo. Tukio hili siku ya leo likiwa ni point of contact ya yeye kukutana na mume wake. Tutakapokutana mwakani na yeye akawe na ndoa yake, katika jina la Yesu Kristo ninawakabidhi kina mama hao mikononi mwako, ukawalinde na kuwapigania. Naomba kwa ajili ya MC wetu, naomba kwa ajili ya wanakamati wote wote, akina mama waliojitoa kwa ajili ya siku ya leo, ukazidi kuwalinda, wabariki na wapiganie katika jina lipitalo majina yote. Tunakabidhi harusi yao siku ya Jumapili na maisha yao yote watakaenda kuyafanya, wakakae kwa amani na kwa upendo. Ni katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, tunaomba na kushukuru. Wote tuseme amen. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu akubariki sana.